Yeah.
Tulizungumza hapa Bilali jana kwamba Simba wanatakiwa ndio wakacheze mechi na sio kucheza tukio.
Mm. Yeah.
Pengine pia wana Simba kuwepo na mtu kama Fabrice Luamba Ngoma amecheza fainali mara mbili.
Yeah.
Kombe la klabu bingwa lakini pia na shirikisho.
Yeah.
Pengine kwa wanasimba kuna namna ambavyo mara nne kwa namna ambavyo wanasimba wako naye Fabrice Ngoma na tunaona amekuwa mshauri mkubwa wa timu hata kiuwanjani, wengi wanasema ni mchezaji wa kipekee sana.
Mm. Yeah.
Lakini pia semaji Ahmed Ally shai kumuhoji hichi kitu akasema kwamba Fabrice Luamba Ngoma ni mchezaji ambaye pengine ni mwalimu pia. Yaani ana ile tunasema kwamba ana chembe chembe.
Ana uwezo wa kucheza na kuweza kuelekeza.
Anaweza kumtazama mchezaji akamwambia kwamba we unajua fanya hiki na hiki na hiki.
Yeah.
Tumemwona hata juzi akiwa anampongeza Budo Mutale kwa anasema hivi, yani kwa hizi mechi mbili umekuwa bora sana, umechange na nini.
Mutale. Yeah.
Inawezekana pia ni mtu mmoja hapo alikuwa anampa moyo sana Mutale kwamba wewe unaweza, na alisema kwamba anaweza.
Labda yeah.
Lakini wananufaika nao vipi? Swali langu linakuja hapo Bilali.
Ndio.
Wana Simba kwa mtu kama Fabrice Luamba Ngoma pengine hivi anaweza kaa na vitu vya kuambia unavyokwenda fainali unatakiwa uende hivi, hiki tuachane nacho, hiki tuende nacho, na kinaweza kuwavusha. Tukitazama pia kocha Fadlu Davids na yeye ndo ana uchu wa mafanikio, lakini ndo kwa mara ya kwanza naye anaipeleka timu na yeye akiwa mara yake ya kwanza aenda kunusa mashindano hayo.
Mpaka hapa Simba alipofikia huwezi kupinga ubora wa Fabrice Luamba Ngoma. Yaani ukipinga ubora wa Fabrice Luamba Ngoma, mimi naamini binafsi naweza nikasema kwamba wewe utakuwa sio mtu wa michezo.
Ndio. Kuna watu kuna kipindi walimkataa lakini Bilali.
Kwa sababu kwa msimu huu yeye amekuwa na kiwango bora sana, na ukiangalia wakiwa wako pale na wanacheza na Yusuf Kagoma pamoja na yeye, wanacheza kwa nidhamu kubwa sana.
Ndio.
Lakini tukumbuke mwanzoni alivyokuja kwenye mechi za mwanzo kabisa wakati uko Simba, alivyosajiliwa Simba, huyu alikuwa anaitwa midfield teacher.
Ndio.
Maana yake ni kiungo ambaye anacheza huku anafundisha.
Midfield teacher.
Yaani ni midfield ambaye inacheza huku inakufundisha bana, cheza hivi, cheza hivi.
Huku inakufundisha bwana fanya hiki, hiki achana nacho.
Ndio ubora ambao Fabrice Luamba Ngoma anao pia.
Ndio.
Na huyu alikuja kupotea hapa kati kutokana tu na namna ya walimu tofauti, zile formation zao, namna yao kwamba unajua kila mwalimu na mipango yake.
Ndio.
Anavyokuja kwenye kikosi unaweza ukamwona mchezaji mzuri, lakini anakuja kwenye kikosi yule sio tegemeo, au yeye hapendi kucheza na mchezaji kama vile.
Ndio.
Kwa sababu unaona hata huyu Elie Mpanzu ambayo tunamzungumza, inawezekana ikitokea msimu wowote ikatokea kocha Fadlu labda ameondoka, atakuja kocha mwingine, Elie Mpanzu siwe chaguo namba moja kwa huyo kocha.
Okay. Ndio. Ndio.
Hivyo vitu vinawezekana kwa sababu kila kocha anakuja na mpango wake. Anajua kabisa nikicheza na mchezaji huyu udhaifu uko wapi au ubora uko wapi.
Yeah.
Kwa hiyo tumeona Chama Triple C misimu ya nyuma kipindi huko Simba, kuna makocha walikuwa wanakuja hawapendi kile Chama anachocheza, lakini mashabiki wa Simba walikuwa yani ukimweka Chama nje ni bora we utoke abakie Chama kwenye kikosi.
Ndio. Of course. Na alikuwa ni ndio.
Kwa hiyo ndo hicho ambacho hata nakizungumza kwa Elie Mpanzu, lakini pia kwa ubora wa Fabrice Luamba Ngoma, hii imetokea na Mwalimu Fadlu Davids vile ambavyo yeye anafundisha, kwa sababu anafundisha kuwa na mchezaji ambaye mwenye uwezo wa kupiga pasi, kuangalia kwamba sehemu gani ambako mimi huu mpira ni upeleke ili uweze kwenda uweze kuleta manufaa.
Yeah. Natakiwa ni yes.
Kwa hiyo hicho kitu tayari Fabrice Luamba Ngoma amekideserve na anaweza, amekihimili na anaweza kutumia ile nafasi ambayo yeye akiwa na mpira anaangalia kwamba nipeleke kushoto ama kulia, na ndio maana unaona kwenye kikosi cha Simba anakuwa ni panga pangua.
Ndio. Na huyo ndio Fabrice Luamba Ngoma ambaye wanasimba wanakwenda kunufaika naye kwa namna moja ama nyingine, na hayo ni maoni ya Bilali mchambuzi wangu hapa.
Yuko kwenye dribbling lakini ananyosha mikono, nenda pale. Yaani ile ndo tunaita ndo viungo kama hao ndo wanatakiwa.
Watu wanaweza kajiuliza, ulimuona akimfundisha nani?
Yaani unajua so huwezi kumuona anafundisha. Yaani ile tu anacheza huko anaonyesha mikono kwamba bwana mpira uliokuwa nao cheza sehemu fulani. Unajua hivyo vitu ni wachezaji wachache sana.
Lakini ndo Bilali kwa kipindi kile ndo ambapo Ngoma hakuwa fiti kihivyo.
Mimi nilikuwa nacheza mpira, nilikuwa nacheza sentafu. Na ni mchezaji, yani mimi sitaki niseme, lakini niko vizuri sana nikicheza namba 4 na namba 5.
Unaanza kujisifia.
Yaani kati ya 4 na 5 hizo zote nazihudumu vizuri. Kwa hiyo kipindi hicho nacheza nilikuwa kama vile Fabrice Luamba Ngoma anavyofanya, kwa maana nakuwa na mpira afu naangalia wapi ufungue ili niweze kukupa pasi.
Sio kuangalia wapi zilikuwa zinafika.
Yes. Wale ya watu ambao nimesoma nao wanajua kabisa kweli uwezo huo mimi ninao. Mimi ni sema hivyo tu ndio hivyo, nikapata matatizo, mguu ulipata itirafu, kwa hiyo nikaamua bora niache mpira.
Okay. Yes. Upande sasa wa Fabrice Luamba Ngoma.
Fabrice Luamba Ngoma, na ndo hicho ambacho nakuambia kwamba huyu ni mchezaji ambaye hata kipindi yuko Raja Casablanca, kipindi yuko AS Vita, unaona kabisa kwamba ni mchezaji ambaye hakutoka AS Vita kwenda Raja Casablanca kwa bahati mbaya.
Yeah. Mm. Mm.
Hapana, ni kutokana na kiwango chake bora ambacho alichokuwa nacho, na ni mchezaji ambaye muda mrefu Simba na Yanga alikuwa ananyatiwa sana, ni kutokana na kile ambacho alikuwa anakionyesha.
Mm. Mm.
Simba Sports Club anakufa goli 5-0 msimu wa 2020-21 kama sikosei.
Mm. Ndio.
Fabrice Luamba Ngoma yuko ndani kwenye kikosi cha AS Vita.
Mm.
Ni kipindi ambacho Fabrice Luamba Ngoma alikuwa yuko bora zaidi kwenye kikosi cha AS Vita.
Mm.
AS Vita ambayo ilikuwa na watu wazuri.
Mm.
Yaani timu ile maana yake ukiichukua ukiwarudisha wale saizi kwenye umri wao, naamini kwa jinsi timu ambazo zilivyo saizi, AS Vita ile inafika mbali.
Mm. Mm. Yeah.
Simba anachezea chuma tano, akina Gianni Mundele Makusu, kikosi kama hicho kilikuwa ni kikosi ambacho hatarishi sana.
Okay. Mm. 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 Mm.
Na unaona akina Jizedo Kepe Morocco, akina Tuisila Kisinda, hicho kikosi kilikuwa ni kikosi balaa mno sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaona ubora wa Fabrice Luamba Ngoma kutokea kwenye kikosi hicho, anapata nafasi anaenda Raja Casablanca, lakini pia Simba wanaendelea kumnyatia mpaka anakuja kucheza Simba Sports Club.
Mm. Mm.
Bado kiwango chake bora bado kipo kwenye asilimia ambayo hatuwezi kusema kimepungua, lakini sema tu ni baadhi tu ya kubadilika kwa makocha ndio ikatokea kwamba Fabrice Luamba Ngoma anacheza in and out, lakini kwa kiwango chake na mechi ambazo alizocheza unaona kwenye kikosi cha Simba ni mchezaji pekee ambaye amecheza fainali mara nyingi.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo ni legend, atawaambia vijana wenzake, wachezaji wenzake kwamba bwana, mimi nimefika hapa, tunacheza kwa mkakati huu, na ndio maana hata Simba Sports Club wakaamua kumpa kuwa kapteni namba 2.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kile ambacho alichokuwa nacho ni mchezaji mwandamizi kwenye kikosi cha Simba, lakini ni mchezaji mwandamizi kwenye raundi za fainali.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo sio mgeni, anajua namna ya kucheza fainali, na huyu ndo atawafundisha kina Jean Charles Ahoua, akina Elie Mpanzu, bwana tucheze kwa mkakati huu na hivi ndo tunatakiwa kucheza.
Mm. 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 Mm.
Na ndio maana unaona mechi ina mambo mengi sana.
Mm.
Kwa hichi ambacho Simba ambacho wanachokifanya, wanataraji mechi iishe Casablanca huku waje kumaliza zaidi.
Mm. Mm. Yes. Tunazungumza upande wa mechi inakuwa ina mambo mengi Bilali, lakini watu tunazungumza michezo ya nyuma kwamba hii mechi ya kwenda nusu fainali ina mambo mengi sana. Lakini mi naamini kwamba hakuna mechi yenye mambo mengi zaidi kuliko hii ya fainali. Kama hii ya fainali yani.
Hii ni kwa sababu unajua siku zote mechi ambayo inaleta kombe, yani kwa sababu mechi hii ya kwanza kombe alitoonyeshwa kwa sababu lazima ichezwe mechi ya pili.
Mm. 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 Ndio.
Kwa tamaduni zetu, mpira wetu wa Afrika ndo huko hivyo, tunacheza fainali mbili.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini ni mechi ambayo itakuwa na ugumu kwa pande zote mbili.
Mm.
RS Berkane hawezi kuja kinyonge kwamba bwana anaenda Simba nitamfunga kwa sababu tayari nishachukua kombe la nyumbani. Hicho kitu hawezi kufanya, hata kama kikosi chake kina ubora, lakini pia hata kikosi chake kina thamani zaidi ya Simba.
Ndio. Mm. Yeah. Mm.
Unaona kabisa kwamba hawezi kwenda na yani kwenda kifua mbele kwamba bwana mimi nina uwezo huu, basi niweze kucheza na Simba Sports Club, naweza nikafanya chochote ambacho huenda naweza nikafanya.
Mm. Ndio.
Hapana, ataiheshimu Simba, atacheza kwa nidhamu, kuona kwamba Simba ni miongoni mwa timu ambazo ziko bora zaidi, kwa sababu mpaka pale alipofikia sio mnyonge.
Ndio. Mm. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Juzi nimetoka kusema hapa kwamba unapoingia fainali hakuna underdog kwenye fainali.
Ndio.
Kwa hiyo unakuwa ni mchezaji ambaye unajua kabisa kila timu, yani kila timu saizi yule wale wachezaji ambao wataingia first 11 wote wata concentrate moja kwa moja kwamba bwana hii mechi tunaenda kucheza kwa mafanikio zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Na ndio maana unaona kila timu itakuwa na mpango kazi.
Mm.
Kipindi cha kwanza huenda waweze kupata goli, kwa hiyo au kipindi cha kwanza mwingine azuie asiweze kuruhusu goli, kwa sababu Waarabu uzuri wao ukiwakabili dakika 25 za kipindi cha kwanza tayari wanakuwa wako moto, wanakuwa wanachanganyikiwa, wanaanza kutumia mbinu ambazo huenda wanatumia mbinu za labda kujiangusha hata kwenye penalty box, na hii inaweza ikawaathiri sana Simba.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Lazima wawe makini wanavyokuwa kwenye penalty box, wasicheze madhambi ambayo yanaweza yakasababisha hata huenda kuwapelekea kupata mkwaju wa penalty kwa RS Berkane.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa mimi binafsi nasema kwamba kwa kikosi cha Simba jinsi kilivyo na wale wachezaji ambao watakaoanza first 11, tunatumai kuiona mechi finali ambayo itakuwa bora zaidi.
Ndio. Mm.